Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ni moja kati ya watu ambao wameitransform Yanga kwa namna moja ama nyingine kuwa Yanga ile watu walikuwa wakitegemea iendelee kuwa kutoka msimu miwili iliyopita ambayo alikuwa ikifanya vizuri. Wote ni mashuhuda, ni mara chache sana kuona kocha mpya anaingia kwenye timu na kuleta mfumo wake alafu moja kwa moja ukafanyiwa kazi, kwa maana ya kwamba kutoleta ukinzani wa matokeo ndani ya uwanja. Ukitafakari timu nyingi zimekwamia hapo zilipotambulisha tu makocha wapya, hakuna ambacho kiliweza kuendelea zaidi ya kurudi nyuma. Mifano hai tunaifahamu kwa timu pinzani ya Young Africans kwa Simba Sports Club ilivyokuwa tangu alipobadilisha kocha, mambo yalikuwa ni tofauti. Hakuna mabadiliko mazuri ya matokeo ambayo yamekuwa yakionekana. Sasa kwa upande wake Gamondi mambo yamekuwa ni rahisi zaidi, na tangu kuanza kwa msimu huu kumekuwa na kipigo ama vipigo vya bao nyingi nyingi 5-5, lakini ushindi dhidi ya Namungo ulikuwa ni hafifu zaidi wa goli 1-0 na likiwa ni la jioni kabisa, jambo ambalo ye mwenyewe hakupendezwa nalo, na ametuma ujumbe mzito kwa wachezaji kwamba wanapaswa kuelewa namna gani ambavyo wanahitaji kuwa tishio kwa timu pinzani, kwa sababu ushindi wa magoli mengi unarahisisha kwa wao kuwa tishio kwa timu pinzani kwa kipindi ambacho watakuwa wanakutana na timu husika. Kwa hiyo ameweza kuambia kwamba wanapaswa kufanyia kazi yale makosa ambayo hayakuwa sawa, lakini wanapaswa kuongeza kasi ya uchezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata ushindi na kuwafurahisha mashabiki. Ni ujumbe ambao umeenda kwenye kikosi kizima, sio kwa mchezaji mmoja mmoja, na naamini kwa namna ambavyo mashabiki wanahitaji ushindi wataungana na Gamondi kwenye hili. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini nikukumbushe tu kwamba haupaswi kuacha kusubscribe ili upate habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa wakati sahihi.